Sambaza Ufahamu Spread Knowledge Movement, kutangaza kutoka hapa Lindi Manispaa. Mimi ni mwongozaji wako wa kipindi hiki cha Sambaza Ufahamu. Jina langu ni Abdulrasul Mulimu, lakini leo hii hapa tupo hapa kwenye eneo hili hapa, ilikuwa ni stand hapa, lakini tupo kwenye kibweta hii. Enzi hizo za kikoloni, wakoloni walikuwa wanakuja hapa, lakini katika kuja kwao hapa ilikuwa ni njia kubwa hii hapa kama unavyoiona, lakini hiki kibweta kinachokaa hapa, unaona kibweta ambao watalii walikuwa wanakuja kupumzika hapa kama siku zao. Lakini katika pitapita zangu za maeneo haya nilikutana na ndugu yangu huyu, atatueleza machache yaliyohusiana eneo hili. Jitambulishe, unaitwa nani, lakini pia tueleze kidogo historia yake.
Ya, ndugu mtazamaji, kwa jina naitwa Mjini Ahmadi, mkazi wa eneo hili muda mrefu kidogo, na kama unavyojua kwamba alivyosema mwongozaji hapa maarufu sana kwa hivyo kubwa sana, na hii kama unaona hapa nilikuwa natumia watalii yao.
Ndugu mtazamaji, kwamba tumeona eneo hili ndogo kabisa na historia ndogo kutokana na ndugu yangu hapa. Tutaenda kuona kule mbele Bridgestone kuna nini, bado endelea kukaa hapo hapo, utapata kuyasikia machache tena kule mbele. Asanteni, bado endelee kwa kufuata. Eneo hili hapo ndio lile ambalo tulikuonyesha pale, tulisema kwamba kulikuwa na stendi maeneo haya, lakini hili hapo ilikuwa ni ghala la kuhifadhia mali za ushirika. Ndugu yangu Kaunje hapo utaona maeneo haya hapa eh? Ndugu yangu Kabaka, unakumbuka historia kubwa kabisa kuhusiana na maeneo haya. Na wewe ndugu yangu mtazamaji wa Sambaza Ufahamu, Ahmad Likokola, Malik ya Malik, unajua historia za huku, ni mkazi wa Lindi wewe, wewe ni mwenyeji wa hapa Lindi, lakini wewe pia mtazamaji wa kipindi hiki cha Sambaza Ufahamu unajua kunani maeneo haya. Lakini wewe unaozaliwa leo, mtu ambaye huijui Lindi, tunakuonyesha maeneo haya hapa. Hapa ilikuwa ni eneo la hifadhi ya ushirika, ni ghala la ushirika, lakini pale mbele kulikuwa na likabuti, kulikuwa na mashine kubwa kabisa ya kulanda mbao, ya kukata mbao, na kulikuwa na kikundi cha wajasiriamali ambao kulikuwa na mashine zao hapo. Ni mashine ambazo zilitolewa kama msaada, lakini watu walikaa kama kikundi, walikuwa wanaishi kama ndugu moja. Lakini mashine hizi cha kusikitisha zilikuja zikauzwa, wana kikundi hawa wakasambaratika. Bado endelea hapo hapo, tutaendelea kule mbele, kunani? Endelea mtazamaji wa Sambaza Ufahamu, bado tunaendelea hapa, lakini hapa tukutana na mzee huyu hapa. Mzee nilimwambia aniambie kuhusiana na historia ya eneo hili. Hapa tulipo ni Bridgestone hapa, na katika moja ya sehemu ya World Bank, msaada wa World Bank walisema watatengeneza eneo hili hapa la barabara. Na hapa tutaonyesha upande wa pili kule kuna nini kule, lakini kuna makala ambayo nimekuonyesha, nimeitanguliza kabla ya hii hapa. Nimeonyesha eneo hili lote na historia ya eneo hili hapa, lakini mzee ameshindwa kueleza kwa sababu anasema hali ya afya yake si nzuri, kwamba anashindwa kuelezea, lakini anajua historia ndefu kuhusiana na eneo hili hapa. Mzee Suleiman Said bin Said, lakini ameshindwa kutuelezea hapa. Lakini kwa uchache huo hapo, upande ule kuna ndugu yangu bado maeneo haya tunaendelea, lakini nikisogea upande huu kuisha na ule mzee Suleiman bin Said, upande huu hapo, eneo hili hapo ndio lile eneo la dimbwi tulilosema. Hakuna kijana huyu hapo anafanya mazoezi. Mambo na wewe ndio maeneo haya ndio unakuja kufanya mazoezi kwa maana. Okay. Sasa kitu kikubwa mimi nataka uniambie kuhusiana na eneo hili leo, kuhusiana na maeneo haya. Vijana hapo unaogelea ogelea ushakuwa. Sasa bamvua ili hapo sasa hivi tuko kama ameshindwa kujieleza eneo hili linaitwa, lakini eneo hili hapa linaitwa dimbwi, lakini hili ni Bridgestone. Maeneo haya ni Bridgestone, ni eneo ambalo utazamisha kamera huku waone. Eneo hilo ni Bridgestone. Hapa maji yakijaa hapa, maji yanakuja mpaka humu. Lakini hata mimi ninayezungumza hapa, Mimi jina langu kamili ni Abdul Rasul Muhibu, lakini nilipata jina kuitwa Chuli maeneo haya hapa kwa sababu ya kuogelea. Lakini katika kumbukumbu yangu maeneo haya hapa kulikuwa na mti hapa mkubwa kabisa, kwamba mti ukifika hapa unaanza kupanda kwenye mti ndio unaingia katika kwenye maji, lakini kule ndo eneo la upande wa pili wa daraja. Bado endelea kufuatilia video kama hizi, lakini pia tuombeane dua la kheri kwamba tukutane kwenye kipindi cha Sambaza Ufahamu, nikiwa nami mwongozaji wako Abdul Rasul Muhibu. Kumbuka video hizi unaweza ukazipata kwenye abdulrasulmuhibu@gmail.com, lakini muhibu61@gmail.com. Lakini pia wewe wa WhatsApp bado unaendelea kuenjoy, lakini pia kwenye